Na ndio maana wanazuoni wakatuwekea shurutu tauba thalatha ila arbaa, sharti za mtu kutubia ni tatu na inaongezeka ya nne iwapo umemkosea mwanadamu mwenzako au umefanya kosa ambalo kwamba ni katika huquqi nnas. Sharti ya tauba wasema an-nadam, kwanza ni kujutia, au kwanza al-iqla'u ni kujivua katika lile kosa. Wewe umefanya makosa, kwanza ukajitoa katika lile kosa. Ya pili an-nadam ni kujutia kwamba kwa nini mimi nimefanya, ya Rabbi najuta kwa nini mimi nimefanya kosa fulani. Ya tatu walazmu ala alla yauda ilayhi, ni kuazimia ya kwamba mimi sitorudia tena kosa hili ya Rabbi. Hii ikiwa umemkosea Mwenyezi Mungu mambo yake, umefanya makosa kama vile kufanya zinaa, pombe, kucheza kamari, kusema uongo. Ama ikiwa ni huquqi nas, haki za watu, basi pale huongezeka sharti nyingine, waraddul madhalim, kurudisha zile haki za watu. Umemwibia mtu, haitoshi zile sharti tatu kwamba mimi nimejuta, nimeazimia sitorudia tena, nimejivua katika lile kosa. Lazima umtake yule mwenye jambo lake, yule uliyemkosea, ukamrudishia kile ulichomdhulumu, haki yake uliyoichukua ukairudisha. Pale ndo utakuwa umetimiza sharti za tauba.